Hatimaye imekamilika, yaani ilichukua miaka mingi sana tokea kuzaliwa kwa klabu ya Yanga mwaka 1935, lakini imeweza kufikia ile hatua ya heshima na historia kuweza kukamilika kwa klabu ya Yanga kuingia katika hatua za robo fainali za klabu bingwa. Yaani hii imezidi kuleta maana kubwa sana kwa sababu kitop rank za timu za Afrika, basi Yanga inazidi kujihakikishia. Yaani nikizungumzia kuanzia mwaka jana ambapo klabu ya Yanga iliweza kufikia ile hatua ya kuingia fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya USM Alger, lakini siku ya leo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024 Yanga wameweza kuvunja rekodi nyingine tena ya kuweza kuwafunga kipigo cha 4G, yani CR Belouizdad haitosaulika, lakini itakuwa ni siku ya kihistoria sana kwa wachezaji kama Pacome Zouzoua, Yao Kouassi, Mudathir Yahya basi bila kumsahau pia na Joseph Guede kuweza kutimiza ile 4G, na hii imeweza kuwa ni moja ya spirit ya hali ya juu kuanzia kwa mashabiki, kocha Miguel Gamondi, yani aliweza kupita kocha Nasri Nabi, lakini hatimaye kocha Miguel Gamondi mwa Argentina ameweza kufanya yake na kuonyesha ile heshima na uwezo binafsi alionao kuweza kuifanya klabu ya Yanga kuwa ni miongoni mwa timu bora sana kwa msimu huu, yani sio ndani ya ligi lakini pia hata nje ya ligi ya michuano, yani ikizungumzia michuano ya klabu bingwa. And this is how we do. Klabu ya Jangwani Boys ambao kwa muda huu wanajiita wana Yanga, wana falsafa lakini wana mwendo, na ni klabu pekee ya msimu huu na msimu uliopita kuongoza kufunga magoli mengi sana, na kipigo hicho ambacho imeweza kupata CR Belouizdad, basi klabu ya Simba wasisahau zile 5G, yani ilibakia chupu chupu kwa goli moja kuweza kutimiza kile kipigo cha 5G ambacho klabu ya Simba na baadhi pia vilabu vya Tanzania wanakumbuka. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi ni kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.